Hapa Kibra, Mathare, Kisumu, kwingineko yote tulitabiri wiki 3 iliyopita, tulitoa makaratasi ambayo ilionyesha njama ya kukuja kuua watu wetu hapa. Tukatoa makaratasi wakasema haya yote yalikuwa ni uongo. Tulisema kulikuwa na kikosi maalum ya wanajeshi ambayo ilikuwa inawekwa tayari na Jubilee. Manake walijua wataiba, walijua watashindwa, na baada ya kushindwa watajaribu kuiba. Sasa ndio sababu wamekuja kuua watu wetu ambao hawana hatia, wanapiga risasi alafu wamebeba magunia ya kubeba mzoga na kuenda nayo. Hii ni vitendo ambayo ilifanyika kwenye nchi kama Haiti na Papa Doc Duvalier, kule Iran, kule ambayo kulikuwa naita Shah of Iran. Yale ndio vitendo ambayo tumeona yakifanyika hapa na wanajubilii, lakini yule Papa Doc Duvalier alitolewa, Shah wa Iran alitolewa, Jubilee vile vile, Jubilee vile vile hawezi kuenda na wizi, hawezi kuenda na wizi. Kwa hivyo leo sitaki kutena maneno mengi, nitaongea kesho kutwa, lakini hapa imesema kwanza tuwaambie wanajubilii wamemwaga damu ya watu ambaye hawana hatia, innocent people, watalipa damu hiyo ya watu wote ambao wameuawa. Tunasema hakuna, kwa sababu wanajubilii wameweka maaskari na wanajeshi na bunduki kuua watu ovyo ovyo. Kesho usiotoke nyumbani, kesho hakuna kazi.
That was my fear. Tomorrow no work. That was my fear. Very bad.
Kaeni pale pale, alafu Jumanne tutatangaza mwelekeo kule tutaelekea. Sawa sawa. Sasa Orengo anasema